Msikilizaji, kwenye simulizi mpya ya kipelelezi na mapigano iitwayo Nitamwaga Damu. Simulizi yetu inaanzia ndani ya jiji la Windhoek nchini Namibia. Anga la jiji la Windhoek nchini Namibia lilikuwa limechafuka kwa wingu zito lililopelekea jiji zima kulivaa giza, japo ilikuwa ni mchana wa saa 6, lakini tayari nuru ilikuwa imeporwa haki yake ya kutawala. Lakini pamoja na hali hiyo ya hewa kuwa si shwari, lakini bado pilika za hapa na pale zilikuwa zinaendelea, japo asilimia kubwa ya wana Windhoek wasiokuwa wafanyabiashara na wafanyakazi walikuwa bize kupishana kwenye vyombo vya usafiri kwa majumbani mwao baada ya kupata mahitaji, kwani tayari matone ya mvua yalishaanza kuiadhibu ardhi, huku ngurumo na radi nazo zikiendelea kutoa vitisho kwa wakazi wa mji huu. Lakini pamoja na vurugu zote hizo za mvua iliyokuwa ikinyesha kwa nguvu muda huu na kupelekea mifereji ya maji barabarani kufurika maji kama mito na kusababisha mitaa kufurika maji, hali ilikuwa ni tofauti kwa mwanamke mmoja ambaye yeye alikuwa akiendelea kukata mitaa huku akiwa hana wasiwasi wowote kwa mvua ambayo ilikuwa ikimnyeshea. Japo alikuwa akitetemeka kutokana na mvua pamoja na baridi kali ambayo ilikuwa inampuliza kwa muda huu, lakini wala hakurudi nyuma. Yeye alisonga mbele na kuna wakati aligeuka kurudi alikokuwa ametoka na kukamata mwelekeo mwingine. Hili inaonyesha wazi kwamba hakuwa mwenyeji wa maeneo haya. Mavazi aliyovaa, nywele zake na muonekano wake viliwafanya hata watu wa mitaa aliyopita wakiwa kwenye vibaraza vyao kupuzia kumpa msaada kwa kuhisi ni miongoni mwa vichaa walio ndani ya mji huo. Aliendelea na matembezi yake huku mikono ikiwa kichwani kama mtu aliyekuwa amepatwa na mkasa fulani hivi ambao umechukua furaha yake. Hata inyeshe mwaka mzima, lazima nifike nyumbani. Haijalishi hata kidogo, alijisemea mwanamke huyu muda huu ambao mvua ilikuwa imepunguza kasi yake ya kunyesha. Ah, ulifikiri nitakuogopa kishindo chako eh? Thubutu. Na mwisho wa mchezo umesalimu amri mwenyewe mvua. Mimi sio kama wago wanaokimbia na kuacha shughuli zao, wengine wakiacha bidhaa zao zikiwa zinapokea tu adhabu yako wewe. Aliongea maneno hayo akiwa anaingia ndani ya soko la mboga mboga na matunda, huku akiwa anasogelea meza moja iliyokuwa imesheheni matunda mbalimbali kama vile machungwa, maembe, mapera, mananasi, nazi na ndizi. Baada ya kufikia meza hiyo, alinyosha mkono wake kutaka kuchukua embe, lakini kabla hajalifikia embe lile alikatishwa na sauti kutoka kwenye magunia yaliyokuwa yamerundikwa kwenye banda ambalo lilikuwa liko na hiyo meza. Wechizi, embu acha utani na biashara za watu oho. Mchana wa leo umeshaharibiwa na mvua hapa, afu na wewe tena unaanza kuja kutia nuksi hapa. Hebu ondoka hapa bwana, kabla sija kukata masikio yako. Mwanamke huyu alimtazama mwanaume huyu ambaye alikuwa akiongea maneno hayo kwa muda, kisha akamjibu. Samahani kijana wangu, mimi sio chizi kama mnavyodhani, nina akili zangu timamu kabisa, sema tu haya ni matokeo ya maisha yangu ya nyuma, na kama hutojali naomba msaada wako, kwani nina njaa sana kijana wangu. Ah, kwani umepatwa na nini mpaka kuwa kwenye hali kama hiyo mamangu? Mfanyabiashara huyo akamuuliza baada ya kumuona mama huyo akiwa anaongea kwa hisia kali sana zikiambatana na machozi. Mwanangu, historia yangu sio muhimu sana kwa sasa, ila tu naomba msaada wa chochote kile niweze kupunguza njaa. Kijana yule akamtazama mama huyu baada ya kujibiwa vile, akaona isiwe shida, akainama chini na kuchukua chakula alichokuwa amenunua muda mfupi kabla ya mvua kuanza kunyesha na kumpa mama huyu. Lakini baada ya kuinuka akiwa na sahani yenye chakula, alipigwa na butwaa, kwani hakuweza kumuona yule mama. Aliangaza macho yake vibanda vya jirani, lakini hakuweza kumuona. Akaweka chini chakula kile, kisha akameruka meza yake na kuanza kumtafuta maeneo ya jirani na hapo, lakini hakumuona. Wakati akiwa amekata tamaa na kuamua kurejea gengeni kwake, mara kama amesikia sauti za kundi kubwa la watu. Kamata mwizi huyo, piga mwizi huyo, jamani mwizi huyo. Alirudi nyuma hatua kadhaa na kuchungulia uchochoro ule ambao sauti ilikuwa imetokea huko. Hakuweza kuamini baada ya kumwona mwanamke yule akiwa anakimbia kujaribu kuokoa maisha yake kutoka kwa kundi lile ambalo alikuwa mbali naye. Akaona nafasi pekee ni kwenda kumsaidia mama huyo. Jamani, msifanye chochote kile mama huyo, naamini kabisa sio mwizi ndugu zangu. Aliongea hayo baada ya kulikuta kundi likiwa tayari limeshamkamata mama yule na kuanza kumpiga pasipo kumpa nafasi ya kujieleza. Unasemaje we Hamza? Sio mwizi kivipi ile hali sisi ndio ambao tumemfuma akiwa anaiba chakula kwa mama Nyeki? Kijana mmoja ambaye alikuwa na kipande cha nondo akiwa anatiririkwa na jasho jinga aliongea hayo kwa ghadhabu ya juu sana akiwa anamgeukia Hamza. Simaanishi hivyo jamaa yangu. Huyu mama alifika gengeni kwangu na kutaka kuiba hivyo hivyo na nikamfokea, lakini akaniomba msamaha na kunieleza kwa ufupi kwamba yeye sio mwizi, alifanya vile ili kutaka kupunguza njaa aliyokuwa nayo. Nikamwonea huruma, nikaona nichukue chakula nilichokuwa nimetaka kula mimi Nilipoinuka tu sikumuona. Bila shaka alikimbia baada ya kuona nilikuwa nimeinama chini, akajua kwamba nachukua kitu cha kumpigia. Hamza alihitimisha maelezo yake. Acha maneno yako Hamza, kwa unataka kutuambia nini? Mama Nyeki akiwa na mwiko mkononi huku mkono mwingine akifuta jasho, alikuwa amemtolea macho Hamza na kumuuliza, Mama Nyeki, naomba nilipe kwa kile ambacho alichokufanyia huyu mama, lakini acha huru asiuawe. Aliubeba mzigo wa mama huyo kwani alijua nini ambacho kingefuata kwa mama huyo baada ya kukamatwa. Kwa sheria ya eneo hilo ni kwamba mtu akikamatwa anaiba au anavunja sehemu ili aibe, adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo uko tayari kumlipia huyu chizi, sio? Mama Nyeki alimuuliza Hamza swali hilo kwa kunyosha mkono kwa wale vijana wataka wasitishe zoezi la kumpiga mama huyo. Niko tayari Mama Nyeki, kwani kesho yangu sifahamu na hii ni leo yangu ambayo naifahamu mpaka sasa hivi tu. Okay sawa, nipe shilingi 50,000 cash hapa hapa. Bila maelezo tofauti na hapo tunamaliza zoezi lilobakia. Mama Nyeki alimtaka Hamza kumlipa kiasi hicho cha fedha na si vinginevyo. Basi Hamza akatoa burungutu la noti mfukoni na kuchomoa kiasi hicho alichokuwa ametajiwa Mama Nyeki akamkabidhi. Mwacheni chizi huyo, chetu kipo tayari, tondokeni. Mama Nyeki aliwaamuru vijana wale ambao walijitokeza kumsaidia kumnasa mwenzi wake na kumwacha na kuondoka zao na kumwacha Hamza ambaye alikuwa akimsogelea mama huyo kumpatia msaada wa kumuinua kutoka eneo lile lililokuwa lina matope ambayo yalimbadilisha muonekano ndani ya muda mfupi na kumfanya aonekanike kituko zaidi mara baada ya kutapakaa matope mwili mzima. Asante sana kijana wangu kwa msaada wako na ninaomba unisamehe kwa kuingiza hasara. Mama huyo alimwambia Hamza ambaye alikuwa akimuinua kutoka pale chini alipokuwa. Wala usijali mamangu, naomba jitahidi uinuke ukapate huduma ya kwanza. Mungu atakulipa kwa uliomfanyia mtu usiyemfahamu. Mama huyu aliongea hayo kisha kainama na kulia tena. Na muda huyu Hamza alikuwa amemshika mkono akiwa anamkongoja kutoka hapo walipokuwa na kulifuata eneo la wazi kwani walikuwa hapo chochoroni. Waliwasili mpaka pale sokoni kwenye lile genge la Hamza na kisha yule mama akapatiwa kifurushi kimojawapo kilichokuwa kina vitu ndani yake ili akalie, na baada ya hapo alimkabidhi chakula. Mama, jitulize hapa ili upate chakula kwanza. Kijana wangu, katika hali hii nitakufukuzia wateja kweli? Maana kila atakayeniona hapa si atajua kama mimi ni msukule. Mama huyu aliongea kutokana na jinsi alivyokuwa, kwani alikuwa ametapakaa tope mwili mzima kutokana na kichapo ambacho alikuwa amepewa na kundi lile ambalo lilikuwa limemkamata wakati alipokuwa anataka kuiba chakula kwa Mama Nyeki, huku baadhi ya maeneo mengine yakiwa na damu kama vile mdomoni. Mama usijali, wacha waseme tu, ninachokijali mimi ni usalama wako, japo sijakujua vizuri lakini hiyo hainizuii kukusaidia. Naomba ule chakula kwanza mamangu, kisha nitakupeleka nyumbani kwangu ukapate kujifanyia usafi mwili wako na kubadili mavazi hayo ambayo yameloa. Hamza alimwambia mama huyu ambaye alianza kulia tena. Kwa namna jinsi alivyoonekanika huyu mama ana kitu zaidi ambacho kinampa uchungu zaidi kutoka kwenye lindi la moyo wake. Sina cha kukulipa kijana wangu, ila tunamwachia Mwenyezi Mungu na mamlaka ambaye ni Mungu Baba aliye juu akubariki zaidi na zaidi. Mama huyu aliongea huku akiwa anajifuta machozi kwa mkono wa kushoto. Nashukuru sana mamangu. Basi mama huyu akaendelea kula chakula pale gengeni kwa Hamza, na baada ya kumaliza akawa ameinuka na kumpa nafasi Hamza aweze kufunga genge lake ili waondoke. Na alipomaliza kufunga genge la banda lake, waliingia kwenye bajaji na kuelekea nyumbani kwa Hamza, ambako baada ya kuwasili walipokelewa na mke wa Hamza aitwaye Bi Aisha. Hey, we chizi, unaingia kwenye nyumba ya nani na mitope yako? Na wewe mume wangu, una nini lakini? Bi Aisha aliwakaribisha kwa namna ya pekee baada ya kuona mama huyu akitaka kuingia ndani akiwa kwenye hali ile ya uchafu. Mke wangu, ndio unanifanyia nini mume wako? Hamza alimuuliza mke wake. Kuhusu nini? Tena usijishaue hapa. Ninachokitaka ni huyo msukule wako kuto kukanyaga ndani kwangu. Aliongea akiwa kasimama mlangoni, tena kashika kiuno chake na mdomo kaubetua kuonesha dharau. Okay sawa mke wangu, mama mwenye nyumba, kwa kunionyesha dharau zako mbele ya mgeni wangu. Nashukuru, wacha sisi tuondoke. Hamza aliongea hayo huku akiwa anamshika mkono mgeni wake ili waondoke. Ondokeni bwana wewe. Unanitisha na maneno yako mimi kisa huyo msukule wako? Au ndo masharti mapya ya mganga kwenye biashara zako? Bi Aisha alimwagia maneno hayo ya shombo mumewe ambaye alikuwa amejuta jioni hiyo kumpeleka mgeni wake pale nyumbani kwake. Pole kijana wangu kwa ile ambalo lililokutokea. Najua yote ni kwa ajili yangu mimi.
Mama yule akamwambia Hamza kutokana na kile ambacho kilichotokea nyumbani kwake. Usijali mamangu, naomba tuelekee mjini nikakufanyie kile ambacho nilikuwa nimepanga kusaidia. Kijana wangu, kumbuka nilikuwa nimepita pale kazini kwako kwa lengo la kupata tu chakula, japo njia ambayo nilikuwa nimeitumia haikuwa nzuri. Hivyo naomba niendelee na safari zangu tu, na wewe rudi nyumbani ukawekane sawa na mke wako. Hapana mamangu, yule ni mke wangu, nitamalizana naye tu, wala hata usijali. Hamza kaongea hayo huku akiwa anasimamisha bajaji. Naomba unisamehe sana kijana wangu kwa lilotokea. Wala hata usijali mama, ni mambo ya kawaida tu. Hamza kaongea hayo huku wakiwa wako ndani ya bajaji kuelekea mjini baada ya mke wake Bi Aisha kuwavuruga nyumbani. Waliwasili mjini na moja kwa moja wakaingia kwenye jengo kubwa ambalo lilikuwa linashughulisha na utoaji wa huduma za choo pamoja na mabafu. Akamwambia mama huyu aingie humo aoge. Mama, ingia humo ndani uoge na mimi nitoke nikakuletea nguo za kubadili. Mama huyu alimwangalia kwa muda Hamza kisha akamjibu, Mungu akubariki kwa kile ambacho unachonifanyia mwanangu. Kisha kama ingia ndani kwa ajili ya kuoga, naye akawa ametoka kuelekea dukani kwa ajili ya kwenda kutafuta nguo za huyo mama atakazovaa baada ya kuoga. Sorry dadangu, nina mama mwenye mwili kama wako hivyo hivyo hivyo. Nahitaji kumnunulia nguo kama zawadi kwani nina muda mrefu sana sijaonana naye. Hivyo nahitaji kumfanyia kitu. Alimpa maelekezo hayo muuzaji wa hili duka la nguo za kike. Vizuri sana. Kwa hilo tu hata usijali kakaangu. Mimi nguo ambazo napendeleaga zaidi ni hizi huku. Labda wewe ndo uniambie ni zipi labda. Dada muuza duka alikuwa anamuelekeza na kumuuliza Hamza. Naomba unipe magauni mawili ya rangi tofauti, makoti matatu, na katika hayo mawili yawe marefu na masweta mawili vile vile. Naomba simple raba pea moja kisha nipe bili yangu. Hamza alimpa maelekezo yule dada juu ya nguo alizokuwa anazihitaji. Na baada ya kuhitimisha alitoka na kuelekea kule alikokuwa yule mama ambako alikuwa amekuta akiwa bado anaoga. Hivyo akawa amechagua nguo alizokuwa anatakiwa kuzivaa muda huo, kisha akawa amemkabidhi dada ambaye ni mhudumu wa pale ili ampelekee yule mama kule bafuni. Baada ya kuoga alitoka akiwa kavalia nguo zile mpya ambazo alizishangaa kwa namna jinsi ambavyo zilikuwa zimemkaa. Asante sana kijana wangu, ulijuaje kipimo sahihi cha mavazi ninayovaa? Alimshukuru Hamza kwa nguo zile huku akiwa anajitizama mara mbili mbili kwenye kioo. Mama bwana, nilikuangalia tu nikajua kwamba ni nguo gani zitakukaa vizuri mwilini. Hamza akamjibu, uko vizuri sana kijana wangu. Kwa hapa niko sawa, tunaweza kuondoka. Sawa mama, na hili begi pia ni mali yako, kuna nguo nyingine humo. Kingine naomba tuingie kwenye mlango ule pale ukafanyia usafi wa nywele zako mama. Hamza alimwambia mama yake huyo kwamba alikuwa anatakiwa akafanyia usafi na kisha waliingia humo. Ni sehemu ambayo ilikuwa ni saluni ya kike ambako walifanyia usafi wa nywele zake ambazo zilikuwa zipo kwenye muonekano mbovu sana hapo awali. Na baada ya kila kitu kuwa sawa, walitoka na kurudi nyumbani ambako mwanzo mama yule alikataa kurudi kwa Hamza, lakini baada ya kumsii kwa muda alikubali na wakapanda bajaji kurejea. Walimkuta Bi Aisha akiwa sebleni, kajiachia sebleni akiwa anaangalia zake tamthilia. Naona nyewe mmerejea baada ya kula bata lenu huko na mmeniletea shombo hapa kwangu. Bi Aisha aliongea hayo baada ya kuwaona wakiwa wanaingia ndani, huku macho yake yakiwa kama yule ambaye kwa wakati huo alikuwa amependeza sana kuliko alivyokuwa kabla. Lakini Hamza hakujali hayo, akampokea mama begi lake na kulipeleka kwenye chumba ambacho atapumzika. Mama, utapumzika kwenye kile chumba pale ambacho mlango wake umetazamana na sebule. Nashukuru mwanangu kwa wema wako na Mungu akubariki. Na kuomba chumbani kwangu mara moja. Hamza hakutaka kumjibu mama yule na badala yake akamtaka mke wake chumbani. Na hakuweza kubisha mke wake, aliinuka akiwa kakunja sura yake na kumfuata mume wake chumbani na kumwacha mgeni wao kaketi. Unasemaje? Akauliza Bi Aisha mara tu baada ya kuingia chumbani. Mke wangu, hivi ukoje? Unafanya nini mbele ya mgeni? Au unataka kumuonesha mgeni kwamba umenishika masikio? Hamza alimuuliza baada ya kuulizwa swali na mke wake na badala ya kumjibu. Umeataka mwenyewe mume wangu, inakuwaje unaniletea misukule kwangu na mbaya zaidi unachukua pesa ndani na kwenda kumfanyia manunuzi kimya kimya, alafu mimi nikae kimya tu? Naomba nisikilize wewe mwanamke. Unatakiwa kuwa na nidhamu kwangu, hasa nikiwa na wageni. Na kama kuna kitu nimekukosea, hebu subiri basi wageni wanatoka kisha nikosoe tu, lakini sio kwa uliyofanya siku ya leo. Sijapenda na sitaki kabisa ajirudie. Mgeni mwenyewe ajue kwamba ni kitu gani ambacho kimemkuta mpaka mimi nimekuja naye hapa nyumbani. Amekumbwa sijui na nini, hayo ni ya kwake. Mimi nihusu nini? Nisikilize mwanaume, huyo msukule wako naupa usiku wa leo tu na siku ya kesho. Baada hapo nikiona sura yake utanijua mimi ni nani. Alimjibu hayo na kutoka zake huku akiwa anaubamiza mlango na kutoka zake sebuleni.
Kitendo ambacho kilimuuma sana Hamza, ambaye naye aliinuka na kutoka sebleni. Pole kwa kubaki peke yako sebleni, Hamza alimwambia mama huyu baada ya kumkuta akiwa anafuatilia tamthilia ambayo ilikuwa inatazamwa na Bi Aisha. Usijali kijana wangu, tuko pamoja, alimjibu. Mama, tumezunguka sana mpaka muda huu tuko hapa, lakini haujanieleza kilichokukuta. Hamza alikuwa anataka kujua kilichomtokea baada ya kukutana naye. Mwanangu, kuna mengi sana kwenye maisha yangu na hata ninavyoitwa majina haya ajabu ajabu, wala hata sijali hata kidogo. Mama huyu alianza. Kivipi mama? Mimi niliwahi kuwa na familia yangu, na si familia tu bali familia bora. Kwa majina naitwa Bi Elizabeth Maki. Ni mzaliwa wa Afrika ya Kusini, lakini nikiwa na makazi yangu nchini hapa katika jimbo la Namport. Niliolewa na mvuvi mmoja maarufu sana aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jerome Wisto. Tukiwa tumebahatika kupata watoto wawili wa kiume ambao ni Mustafa na Victor. Alinama kujifuta machozi baada ya kutaja majina haya huku kwikwi ikianza kwa mbali. Tuliishi maisha ya furaha sana na familia yangu kipindi hicho, huku baba na watoto wake wakiongoza boti kwenye uvuvi kama familia bila kuongeza watu wa kuweza kuwasaidia, na maisha yalikuwa yanasonga bila vikwazo vyote vile. Lakini kama mjuavyo, kila kwenye jema baya nalo hupiga hodi, na hapo namaanisha kwamba siku moja mzee Jerome na watoto wake wakiwa kwenye shughuli zao za uvuvi waliweza kuiona miili mitatu ya mabinti wakiwa wanaelea majini, hivyo waliokoa na kuipeleka hospitali. Kuku zilianza kupanda taratibu baada ya kufikia hapa, kitendo kilichomfanya Bi Aisha amsogelee na kumtuliza, kwani alionekanika kuvutiwa sana na historia. Mama, nini ambacho kilitokea baada ya kuokoa hao watu? Bi Aisha alimuuliza Bi Elizabeth huku akiwa anamfuta machozi, kitendo kilichomshangaza mpaka mume wake, kwani ni huyu huyu ambaye masaa kadhaa yaliyopita alikuwa anamchukia sana mama huyu. Bi Elizabeth alimwangalia sana Bi Aisha usoni, bila shaka alikuwa haamini anachokiona muda huo, na akaendelea. Wakiwa wanaendelea na matibabu, kuna mambo mengi yalijitokeza huko kutokana na maadui ambao walikuwa nao, na ndio ambao kama watu baharini. Hivyo baada ya kujua kwamba walikuwa wamepona, walianza kuwatafuta kokote waliko ili wawaue, ikiwa ni pamoja na watu wao wa karibu. Huwezi kuamini, kupitia hili wanangu wote wawili Mustafa na Victor waliuawa na kundi hilo linalowasaka mabinti hawa. Na ndipo hapo nakumbuka tukio ambalo sikuwahi kutarajia kulifanya, lakini kutokana na ujio wa mabinti hao maishani mwangu kulipelekea kufanyika kwa tukio hilo. Atulia kidogo na kuanza kulia tena kwa sauti. Jikaze Bi Elizabeth, najua ni jinsi gani unaumia juu ya hiki ambacho unachotaka kutuambia. Hamza alimtuliza Bi Elizabeth. Ni kweli wanangu. Tukiwa kwenye maziko ya wanangu pale nyumbani, nilipandwa na hasira kwa kumuona mume wangu ndio kasababisha vifo vya wanangu, kwani hapo awali nilimkanya kabisa waondoe pale nyumbani, lakini alikaidi. Hivyo baada ya hasira kunipanda, nikamfuata na kumsukuma kwa nguvu huku nikiwa na mlaumu kwa alichokuwa amekifanya, na kwa kuwa hakuwa ametarajia kitendo kile, alikwenda chini na kuangukia kisiki kilichomchomba sikioni na kupelekea kupoteza damu nyingi sana. Waliokuwa pale wakamchukua na kumkimbiza hospitali kupigania uhai wa mume wangu, lakini hakufika popote pale, alikata roho njiani, huku mimi nikikamatwa na kupelekwa mbele ya sheria, huku akiendelea kulia. Nilihudhuria maziko ya mume wangu kutokea mahabusu, na baada ya hapo nilihukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la mauaji. Alitulia na kuendelea kulia tena, na safari hii kilikuwa ni kilio kikubwa kilichoambatana na viapo. Na katika hili nasema siwezi kukaa kimya, labda nife. Kwanza pole sana mama yetu, lakini tungependa kujua ikiwa ulihukumiwa maisha jela, kwa nini uko hapa ukiwa huru? Aliuliza Bi Aisha ambaye aligeuka kwa muuliza maswali. Kila mmoja angeshangaa sana kwa mfungo wa maisha kuonekanika uraiani tena, lakini uhalisia uko hivi. Nikiwa nimekaa ndani kwa miaka 7 huku nje, nilimtafuta mwanasheria wa kusimamia swala langu na kuhakikisha kwamba hukumu yangu inapitiwa tena na kukata rufaa. Hili lileta ahueni, kwani baada ya kupitia vipimo ambavyo vilichukuliwa kipindi cha nyuma, waligundua kwamba nilikuwa na tatizo la msongo wa mawazo ambalo lilipelekea mimi kufanya tukio nililokuwa nimelifanya kwa mume wangu na kupelekea kifo chake. Hivyo baadaye niliachiwa huru na kupelekwa katika hospitali moja iliyo hapa Windhoek, nje kidogo ya mji, inayoitwa Makambi, kwa ajili ya matibabu ya tatizo hili la kisaikolojia. Na hilo nimetibiwa kwa muda wa miezi 3, lakini kwa kuwa kichwani nilikuwa na mambo yangu, niliamua kutoroka hospitali.
Du, pole sana mama yetu, lakini huoni kama umekosea sana kutoroka hospitali? Hamza akamuuliza Bi Elizabeth. Sijuti lolo. Lakini kabla hajamalizia mara kengele ya geti kalia. Je, ni nani huyo? Hii msikilizaji ni simulizi inayokwenda kwa jina Nitamwaga Damu. Sultani Uwezo ndo mtunzi wa simulizi na director Oendo anayekusimulia kutokea hapa Simulizi Mix, ambao unajua simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina Nitamwaga Damu. Ni simulizi ya mapigano. Ndani ya YouTube channel ni Simulizi Mix, Android application S Mix App, WhatsApp ni 0677 062 012. Tuendelee kwa pamoja kufuatilia kisa hiki cha kusisimua Nitamwaga Damu. Tunaendelea. Walitazamana mle ndani baada ya kusikia alarm hiyo ikiwa inalia, kisha Hamza akainuka na kutaka kutoka nje kumwangalia alikuwa amepiga kengele. Subiri kwanza kijana wangu, kwani kuna mtu ambaye mlikuwa mmepeana miadi ya kukutana usiku? Bi Elizabeth Maki alimuuliza Hamza ambaye muda huo alikuwa tayari mlangoni akinyonga kitasa ili atoke nje. Ni kweli mamangu, muulize huyo, maana mimi namwambiaga kuwa makini na wageni wa usiku, lakini yeye udharau na kusema aweze kukaa kimya. Je, kama ni wafanyabiashara wenzake? Bi Aisha alimuunga mkono Bi Elizabeth ambaye mwanzo hakutaka kuiona hata sura yake. Kiukweli sina miadi na mtu yoyote yule, Hamza alijibu huku macho yote yakiwa hapo kwa mke wake aliyekuwa anaongea. Okay, nenda, lakini wakati mwingine ujaribu kuwa makini. Hali ya sasa sio kama zamani. Tunaweka ulinzi imara majumbani mwetu, lakini sisi wenyewe huwakaribisha maadui kwa kutumia njia rahisi sana ya kengele. Bi Elizabeth alimwambia Hamza ambaye maneno yale yalimuingia mpaka kumfanya akune kichwa chake na kutoka nje. Alifika getini na kufungua geti dogo na kutoka nje, lakini hakuona mtu pale nje. Akawasha tochi ya simu yake na kuanza kumulika mulika kuona kama anaweza kumuona yote, lakini hakumuona mtu. Akaingia ndani kwa lengo la kufunga mlango, ndipo alipokuwa ameitwa tena nje. Hamza, mbona unakimbia tena wewe? Ikabidi achungulie nje tena na kumwangalia alikuwa anamuita, na ndipo alipokuwa ameonana uso kwa uso na rafiki yake Abdalla wanayefanya naye biashara kule sokoni. Abdalla, niambie, mbona usiku? Hamza akamuuliza. Nimefika muda mrefu hapa, nilikuwa nimepita mara moja kumsindikiza shemeji yako kwa mamake mdogo, ndipo nilipokuwa nimegusa geti lako hapa nikabaini kwamba haujalifunga vizuri. Ndipo alipolisukuma na nikubaini kwamba halikuwa limepigwa komeo kwa ndani, ikiwa ni haraka za muda ule aliyokuwa anatoka kumfanyia manunuzi Bi Elizabeth. Asante sana rafiki yangu, nilikuwa sijui wapi kimawazo mpaka kusahau kufunga geti. Usijali, tuko pamoja. Nikuache sasa niwahi geto, sijaacha mtu yote yule. Abdalla alimwaga Hamza na kuondoka zake, huku naye akiwa anaingia ndani na kulifunga geti vizuri. Aliwakuta wakiwa dirishani wanachungulia nje. Vipi mume wangu, ni wakina nani hao? Bi Aisha aliuliza baada ya Hamza kuingia ndani na kufunga mlango. Ni jamangu Abdalla, alikuwa anapita ndo akagundua geti lilikuwa lijafungwa vizuri, baada ya kuligusa ndo amepiga kengele. Hamza alitoa ufafanuzi. Ama kweli mlikuwa kasi mpaka kusahau geti jamani? Bi Aisha kauliza huku akiwa anaangua kicheko. Unacheka eh? Wewe si ndio ambaye umesababisha yote? Hamza alimjibu mke wake huku akiwa anaketi kitini. Tuache ya bwana, mazingira ya Bi Elizabeth yalinichanganya sana ise. Ulikuwa sahihi mwanangu, hata ningelikuwa mimi ningefanya hivyo hivyo, na ndio maana sikukuchukia kwa lolote lile. Lakini jifunze jambo moja tu, kuwa usimdharau usiyemjua, kwani hujui katokea wapi na nini na ni nani pia. Ni kweli kabisa mama, Bi Aisha akamjibu. Basi baada ya maongezi hapa na pale waliagana na kuingia vyumbani mwao kulala tayari kwa ajili ya siku nyingine tena ya kimajukumu. Usiku wa manane Bi Elizabeth aliamka baada ya kukosa usingizi. Alisogelea dirisha na kufunua pazia, kisha akawa ameanza kuziangalia nyota ambazo zilikuwa zimelipamba anga, utafikiri mchana mvua haikunyesha, kwani anga lilikuwa linapendeza sana kama vile koti jeusi lilokuwa limenakshiwa kwa vidoti vyeupe na kuvutia sana machoni mwa yeyote aliyekuwa anaangalia usiku ule. Jacqueline, Jasmine na Jessica, ninaapa lazima niwatafute popote ulimwenguni. Haiwezekani niishi maisha ya digidigi kiasi hiki, alijiwazia huku akiwa anazunguka chumba kile kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akarudi tena dirishani na kuangalia tena nje kwa muda, kisha akawa ameweka vizuri pazia na kurudi kitandani na kulala. Haikuchukua muda mrefu alipitiwa na usingizi mzito. Songa mbele mama, ulizani kwamba tuweze kukamata Bi Elizabeth? Sasa muda wako wa kuwafuata wenzako umefika. Na nina imani kwamba utafurahia zaidi baada ya kukutana na mumeo mzee Jerome, si ndio? Ninyi ni wakina nani? Mbona sielewi mnanipeleka wapi muda huu? Wanataka kutujua sio?
Ndio. Roberto, maliza huyo. No, siwezi kufa kizembe hivyo, nasema haiwezekani. Alizinduka usingizini na kulitupa blanketi pembeni, kisha akawa ameinuka na kuketi huku jasho jingi lilikuwa linamtoka mwilini na mapigo ya moyo yalikuwa yanamwenda kasi mno. Mara mlango ukafunguliwa na Bi Aisha akawa ameingia chumbani mle. Mama, umepata na nini? Aisha alimuuliza Bi Elizabeth baada ya kumkuta kaketi kitandani. Yaani mpaka nashindwa hata nianzie wapi mwanangu kuelezea, ila kiufupi nimeota ndoto mbaya sana. Eti nimetekwa na watu wanne, mmoja ni wa kiume, ambapo walikuwa wamenikamata na kunifunga kitambaa cheusi usoni, kisha wakawa wananiongoza kwenye pango lenye giza sana, huku mmoja wa wale wasichana akiniambia kwamba ulizani kwamba hatuwezi kukamata, na kisha akaamuru yule mwanaume aliyemuita kwa jina Roberto animalize, na ndipo nilipozinduka mwanangu. Pole mama, hiyo ni ndoto tu ambayo haina maana yote ile. Aisha alimuondoa hofu Bi Elizabeth. Inawezekana eti mwanangu? Ndio mama, si unajua tena mambo ya ndoto yale tunayokuwa tunawazao ndio ambako utotokea ndotoni. Akaendelea kumuondoa hofu ili aweze kulala. Haya binti yangu, ngoja nilale, lakini samahani kwa kukusumbua usiku wote we. Bi Elizabeth alimwambia Aisha. Wala usijali mama, ni mambo ya kawaida tu haya. Aisha alimjibu kwa akiwa anamfunika vizuri blanketi baada ya kujilaza bila kujifunika, akiwa kajikunja mithili ya mtu ambaye alikuwa anahofia kuvutwa miguu na jinamizi. Upande mwingine wa simulizi, gari aina ya Harrier iliingia ndani ya jumba la kifahari linalomilikiwa na Daktari Abbas Mukeshi. Baada ya kupaki sehemu yake ya maegesho na milango kufunguliwa, na wakawa wameshuka watoto mapacha wanaofanana kwa kila kitu, japo mmoja alikuwa ni wa kiume na mwingine alikuwa ni wa kike. Kisha akafuatia mama yao na mwisho akawa ameshuka Daktari Abbas ambaye alikwenda moja kwa moja kushusha mabegi na mizigo mingine nyuma ya gari. Mnakwenda wapi mikono mitupu? Bebeni mizigo hapa. Daktari Abbas aliwaambia watoto wake hao ambao waliongoza ndani bila kubeba chochote kile. Baba bwana, mizigo mizito hiyo, sibebe na mlinzi au mama, sisi tumechoka na safari. Natalie alimwambia baba yake huku akiwa anamshika mkono kaka yake Nathan na kukimbilia ndani. Hii kali sasa. Dr. Abbas alijisemea huku macho yakiwa hapo kwa mke wake ambaye alikuwa katulia tu na mkoba wake begani. Bibi, mbona macho kwangu? Umekutana na kiboko yako, si unasemaga kwamba Natalie kafanana sana na wewe? Jacqueline aliongea hayo na kuanza kucheka huku akiwa anajipiga magoti. Mke wangu, ni jambo la kuchekesha ile kweli? Ni kweli nilisema hivyo, lakini nahisi tabia kachukua kwako. Daktari Abbas akalalamika huku akiwa anainua begi mojawapo. Wala hata usikwepe, vyote vinakuhusu mwenyewe kuanzia tabia mpaka sura. Wewe Jemedari, hebu njoo kutusaidia kuingiza mizigo ndani hapa. Jacqueline aliona amwite mlinzi wao aje kuwasaidia. Twenzetu ndani bwana, usije kaumia bure, hizo kazi za mizigo zina wenyewe. Jacqueline alimwambia Daktari Abbas huku akiwa anamshika mkono. Unafikiri nisingeweza kubeba mizigo kiduchu? Zamani nikiwa bado niko shule nimefanya sana hizi kazi. Umesema zamani na sio sasa hivi. Hebu mwachie Jemedari hapo hiyo kazi. Haya bwana, nimekupata. Waliingia ndani na kuwakuta watoto wao wakiwa tayari wako mezani wakiwa wanawasubiria wazazi wao waingie na kuungana nao mezani kwa chakula. Ninyi kwa chakula kimepoa, nilikuwa nimekiandaa asubuhi sana kabla ya kwenda kazini. Sasa ni saa ngapi mdau? Daktari Abbas akamwambia watoto wake. Uongo baba, wakati na sana nimekagua hapa na kukuta ni cha moto. Natalie alimjibu baba yake ambaye alimgeukia mke wake na kumpa ishara kwamba apumzike kwanza kabla ya chakula. Ni kweli wanangu, ni cha moto lakini kimekaa muda mrefu sana. Hebu pumzikeni kwanza kisha muoge, na mimi wakati huo nitakuwa nimepumzika na kuandaa chakula. Jacqueline akaona awaeleweshe watoto wake ambao hawakuwa tayari kuiacha meza iliyokuwa imepambwa kwa chakula. Lakini njaa inatuuma mama, Natalia akamwambia mama yake katika kusisitiza. Najua hilo wanangu, kwa kutuliza njaa fungueni mkoba ule pale mweusi, kuna kituliza njaa pale. Haraka sana walikimbilia huko na kuchukua mkoba, kisha wakawa wamefungua na kuangalia ndani yake na kukutana na juisi ya karoti pamoja na biskuti. Yaani mimi nilijua kwamba kuna chakula cha maana, kumbe ni juisi ndo nini sasa? Nathan alimwambia Natalie baada ya kukutana na juisi pamoja na biskuti. Ni kweli, wacha tupunguze njaa. Si unakumbuka mama akasema nini? Na pia unazikumbuka faida za juisi ya karoti mwilini? Natalia kama amemtuliza kaka yake ambaye alikuwa ameshachukia na kisha kumuuliza swali hapo hapo. Unafikiri mimi mjinga Natalia? Kitunza kumbukumbu yangu bado kinafanya kazi vizuri. Na ili kukudhihirishia hili, nitakupa baadhi ya faida za juisi ya karoti ambazo ni kuboresha macho, Kuzuia saratani, kuboresha kiwango cha sukari kwenye damu, itaboresha mmeng'enyo wa chakula mwilini na hizo nyingine jazia mwenyewe. Alihitimisha Nathan kwa kuzitaja baadhi ya sifa za juisi ya karoti. Pia juisi ya karoti inasaidia kuongeza hamu ya chakula. Mama yao aliongezea na kuingia mle ndani na kuchukua kopo la juisi na kuongezea tena. Mama, hiyo umeitengeneza wewe. Mbona hatujawahi kujifunza shuleni? Nathan akamuuliza mama yake. Kwa hiyo mnataka kusema kwamba mama yenu ni mwongo? Aliwauliza baba yao ambaye alikuwa amekuja na kukaa. Hapana baba, tunataka kujua tu. Natalia akamjibu baba yake. Wala si wadanganywa wanangu, ni kweli hiyo. Sawa, tumeelewa mama. Inawezekana mwalimu alikuwa amesahau kutajia na hiyo. Nathan akamjibu mama yake. Si kwamba alisahau. Kumbukeni kwamba mwalimu anawapa asilimia ngapi na ninyi mnatakiwa kuweza kujitafutia kwa asilimia ngapi. Mama yao alimtetea mwalimu wao kwa kuuliza swali. Tunaambiwa kwamba mwalimu hucheza na asilimia 25 tu, huku sisi tukiwa na kazi ya kuitumia hiyo asilimia 75. Nathan alimjibu mama yake. Simeona sasa wanangu. Huo ndio uhalisia, lakini kwa sasa hivi walimu wamevuka hiyo asilimia na kufikia asilimia 60 na kuachia asilimia 40. Fafanulia namna suala zima la elimu lilivyokuwa kwa kizazi cha sasa. Akawa anaendelea na maongezi na familia yake mara simu yake iliita. Niambie mdogo wangu Athmani. Jacqueline alianza baada ya kupokea simu. Vipi, umefika salama? Athmani aliuliza kama amefika salama. Ya, tumefika salama mdogo wangu. Vipi huko? Huko kwema kabisa kama nilivyokuacha. Okay. Lakini jitahidi mdogo wangu kusimamia vizuri kampuni yetu ya usafirishaji, hasa upande wa bajaji. Kwa upande wa daladala wala sina hofu nako kwani kuko wazi. Jacqueline alimsisitiza mdogo wake kuwa makini kwenye kusimamia mradi wao wa usafirishaji ambao wameuanzisha. Wala hata usihofu dadangu. Tegemea makubwa kwenye mradi huo. Athmani alimhakikishia kufanya vizuri kwenye mradi huo wa usafirishaji. Sawa bwana, unasalimiwa na shemeji yako hapa. Mwambie kwamba nimemkumbuka sana, apatapo nafasi aje Tanzania kutembelea. Amezisikia mwenyewe bwana. Baada ya mazungumzo hayo na mdogo wake, alikata simu na kumgeukia mume wake na kumpa salamu zake kutoka kwa shemeji yake, na kisha aliwaacha na kuelekea jikoni kwa ajili ya maandalizi ya chakula cha jioni. Baada ya chakula, Jacqueline alichukua laptop yake na kuanza kupitia taarifa zake muhimu za kibiashara, hasa biashara yake ya usafirishaji ya jijini Mbeya inayosimamiwa na Athmani mdogo wake. Aliamua kuitengenezea application maalum ambayo iliunganishwa na akaunti ya maingizo ya kila siku. Alifanya hivyo baada ya kugundua kwamba Athmani kawa mtumiaji wa hela huku visingizio vikiwa vingi sana na kumtoa haraka alishindwa. Hivyo aliona hii itakuwa ni mwarobaini wake, huku akimsubiria mdogo wao Mwamvua aliye masomoni jijini Nairobi kwenye chuo cha biashara na utawala akiwa mwaka wa pili. Ngoja niwache mara moja, Kristo aliondoka haraka sana, sikuacha mazingira mazuri. Daktari Abbas alimwaga mke wake ambaye macho yake yalikuwa pima kwenye laptop yake akiwa haamini alichokiona. Okay, au nikusindikize mpenzi? Hapana, wewe baki tu na hao wananchi, najua akiamka hapo na kukuta wako peke yao, si unaujua moto wao. Ni kweli kabisa mpenzi. Basi wewe nenda tu huko, lakini usitumie muda mrefu sana. Bila shaka. Daktari Abbas alijibu na kutoka zake kulifuata gari ambalo alikuwa amepaki. Huyu mjinga sijui nimfanye nini lakini. Yaani leo kaingiza shilingi 300,000 tu jamani. Jacqueline alichanganyikiwa baada ya kuona kiasi hicho cha fedha kilichowekwa siku ya leo. Kampuni yake ina daladala 10 na bajaji 20 ambazo mgawanyo wa makusanyo kwa siku ni shilingi 300,000, huku kila bajaji inatoa shilingi 15,000 na upande wa daladala ikiwa ni jumla shilingi 400,000, huku kila daladala ikikusanya kiasi cha shilingi 40,000. Hivyo alitegemea kukuta jumla shilingi 700,000. Hakuona shida kumpigia simu muda huo huo. Mbona sijaelewa mdogo wangu? Alianza kwa kumuuliza. Kuhusu nini dadangu? Unaniuliza tena? Tuliongea nini kuhusu makusanyo ya mradi wangu kila ifikapo jioni? Halafu nawe dada bwana, yaani kwamba uniamini tena? Iko hivi. Pesa niliyoingiza ni ya bajaji pekee na ya gari bado kuna wawili ambao hawajakamilisha muamala. Athmani akajitetea. Nilikwambia nini mdogo wangu? Hutakiwi kucheka na panya yeyote yule kwenye biashara. Hao walioshindwa kukamilisha, nyang'anya funguo, tafuta watu wengine. Jacqueline aliongea kwa hasira akiwa kaitelekeza laptop yake mezani na kuinuka kama vile alikuwa hamsikii vizuri. Dada, hatuendi hivyo bwana. Ngojeni wasikilizie tu na kesho iwapo kama watashindwa ndio nichukue hatua nyingine.
Hakuweza kuongea chochote kile, akawa amekata simu na hapo hapo akawa amempigia rafiki yake Jasmine ambaye kwa wakati huo alikuwa ni kama ndugu yake kutokana na misukosuko aliyokuwa amepitia kipindi cha nyuma. Niambie Mrs. Abbas. Jasmine alianza baada ya kuipokea simu ya Jacqueline. Nikwambie nini ndugu yangu, zaidi ya kukusabahi tu. Wanasemaje Tanzania? Tanzania wapi wewe? Leo nimetua zangu Namibia. Jacqueline akamwambia Jasmine ambaye alikuwa hajui hilo. Mbona haraka hivyo? Si ulisema kwamba mpaka umalize mpango wetu? Ni kweli, lakini wanao walivyokuwa wamenitenga mpaka nikashindwa kabisa kupumua wakimtaka baba yao. Nikaona basi isiwe shida. Hao nao wanaringa na baba yao aisee, au kwa kuwa sisi wengine hatuna baba. Walicheka kwa pamoja baada ya Jasmine kuongea hivyo juu ya baba zao. Ah, tutajijua tu ndugu yangu, Jacqueline akamjibu. Halafu na taarifa yote ile? Jasmine alimuuliza swali jingine Jacqueline. Taarifa gani tena? Si uniambie tu kama una mpya yote ile, maana mwenzangu kwa kunyapia nyapia tu jambo. Jacqueline alimjibu kuwa hana mpya yote ile. Kuna taarifa hapa nilikuwa napitia pitia kwenye mtandao wa africanpoint.com. Kabla hajamalizia kumuelezea akakatishwa. Kuna nini tena ndugu yangu, mbona unanipa kimuhemue? Inasemekana kwamba baadhi ya askari wa jeshi la magereza kutoka gereza kuu la Windhoek wameshirikiana kumtorosha Bi Elizabeth. Unasemaje? Jacqueline alipigwa na butwaa na mshangao na kujikuta akiwa anamuuliza swali Jasmine. Ndio hivyo wangu, hivyo tunatakiwa kuanza kufuatilia taarifa hizi kwa ukaribu sana ili kujua kwa nini katoroshwa. Ni kweli ndugu yangu, Jacqueline alimjibu huku akiwa anachukua laptop yake na kufungua mtandao wa africanpoint.com ili aweze kusoma kwenye taarifa hiyo. Na kutokana na taarifa hiyo alijikuta akiwa anasahau hata kumwelezea kile ambacho alikuwa anataka kumwambia na kuishia kukata simu. Aliingia kwenye blog mbalimbali kuangalia habari hiyo kama ilikuwa imesambaa sana. Hakuamini macho yake kwani ilikuwa ndio habari kuu. Kwa nini katoroshwa huyu mwanamke? Na ikiwa alimuua mume wake kisa sisi, atakaa kimya kwenye hili kweli? Jacqueline alikuwa akijiuliza maswali ambayo yalikosa majibu kwa wakati huo. Lakini kuna wazo likawa limemjia kichwani, akaona amtafute kijana wao wa kazi Roberto ili kumpa taarifa hizi na kutaka kujua watafanya nini. Usipate tabu katika ile dadangu, nitaanza kulifanyia kazi kesho mapema sana. Kwa muda huu kuna kazi ambayo nilikuwa naikamilisha, hivyo tegemea majibu yenye matumaini makubwa. Roberto alimpa majibu na kumpa moyo kidogo Jacqueline. Hapo ndipo aga na kukoma na wewe mdogo wangu. Fanya mambo kabla kirusi hakijawa kikubwa ndugu yangu. Wewe nenepa tu, kwani najua madhara ya mwanamke kutoka jela. Hiyo ndio hofu yangu. Lakini kwa kukufikishia wewe matumaini kibao. Jacqueline aliongea akiwa anakunywa maji kwani lilishamchanganya jambo hili baada ya kulipata kwa Jasmine. Na dakika chache mume wake alirejea nyumbani na kabla hajaketi swali la kwanza lilikuwa ni juu ya Bi Elizabeth. Mume wangu, una taarifa zote za Bi Elizabeth? Yupi huyo mke wangu? Daktari Abbas akamuuliza akiwa kasahau kabisa habari hizi. Kwamba haujui au umesahau mke wa mzee Jerome? Jacqueline alimuuliza kama vile hamjui au amemsahau Bi Elizabeth. Yep, huyo namkumbuka, si alihukumiwa kifungo cha maisha, nini kimemkuta? Angalia hapo kwenye laptop. Jacqueline hakutaka hata kumuuliza chochote, kila kaona muonyeshe tu ile taarifa ajisomee mwenyewe. Shit. Katokaje huyu mwanamke? Daktari Abbas naye akauliza swali hili huku akiwa anavua miwani yake akionyesha kushtushwa sana hilo jambo. Ndio na mimi najiuliza kama wewe hivyo hivyo, Jacqueline akamjibu. Lakini sisi kushangaa sana kwani nchi yetu kwa rushwa usiseme. Mtu mwenye hela kutoka ni dakika sifuri tu. Hata kama alikuwa amehukumiwa kunyongwa, watamtafutia sababu mpaka achiwe. Daktari Abbas akamefanua. Hicho ndicho ambacho ninachokihisi hata mimi. Lazima tufanye jambo kuweza kujilinda na mwanamke. Jacqueline akamwambia mume wake juu ya hofu yake. Hapo hapo Daktari Abbas akatafuta namba fulani kisha akamepiga. Ndio bosi wangu. Upande wa pili kwa umejibu. Mahmudu, kuna taarifa mpya mtandaoni, hebu naomba kuanzia kesho ifuatilie. Taarifa gani tena bosi wangu? Mahmudu akamuuliza Daktari Abbas. Ingia kwenye blog ya africanpoint.com, kuna taarifa ya mtu kutoroka jela. Hebu ifanyie kazi mara moja. Daktari Abbas akatoa maagizo na kukata simu. Mahamudu yupo? Jacqueline akauliza baada ya kulisikia jina hilo. Aende wapi tena? Umemisi vitimbi vyake? Awe acha tu aise. Tulikuwa tukivamia sehemu, injinia Mahamudu keshafika kafaja yake na kupotea. Hatari sana yule kijana. Jembe langu lile. Toka nikiwa nimeajiriwa mpaka nilipokuwa na Jembe langu lilitoka nilipokuwa nimeajiriwa mpaka nilipokuwa na miliki The Kings Medicare, bado sikumwacha. Mpaka hapo lazima kuna jukumu nilifanya pamoja. Kwamba ni hivi vitu. Na vipi kuhusu ulikokuwa maana muda uliotumia ni mfupi kulinganisha na kituo chako cha kazi kiliko kule Namport. Baada ya kununua hii nyumba niliamua kufungua ofisi ndogo, naweza kuita kama tawi letu hapa Windhoek, ili hata kama nikiwa niko nyumbani kazi zisilale, zisonge mbele. Hapo ulifanya la maana sana mume wangu. Mwanzo nilivyokuwa na kushauri siliona kama vile nilikuwa naingilia majukumu yako, lakini mwisho wa siku umekuja na kisingizio cha nyumba. Una akili wa mwanaume. Jacqueline alimpikia kijembe mume wake baada ya kupewa taarifa za kufunguliwa tawi la hospitali yake pale Windhoek. Japo kulikuwa kuna hospitali ya rafiki yake mkubwa Daktari Hansi Murray iitwayo Makambi Hospital. Kulipopambazuka, Bi Elizabeth alitoka kimya kimya bila hata kuaga na kutoka nje ya geti. Akiwapo getini aliangaza huku na kule, kisha kama ameingia mtaani, mkoba wake mkononi. Kwa kuwa alikuwa ni mgeni wa mazingira hayo ya Windhoek, alikuwa kila baada ya hatua kadhaa anageuka nyuma, kushoto na kulia, kisha anaendelea na safari. Iwe usiku, mchana na hata ipige mvua ya mawe, lazima nifike Namport. Alijiongelesha mwenyewe huku akiwa anaendelea kukata mitaa, lakini alipokuwa amefika maeneo haya karibu na kiduka cha vinywaji, aliongeza mwendo kidogo baada ya kumuona kijana mmoja akimwangalia sana huku akiwa anakunywa soda. Mbona nitazama kiasi hicho huyu kijana? Kanifahamu nini? Aliona aongeze mwendo baada ya kumuona kijana huyo akiwa anakunywa soda yake haraka haraka huku akiwa anamfuatilia kwa macho yake kila niko naenda. Alipofika mbele kidogo alianza kukimbia ili kumkwepa kijana huyo aliyekuwa anahisi kuwa sio mtu mzuri kwake. Mbio za panya huishia ukingoni, naweza kusema hivyo kwani pamoja na Bi Elizabeth kujaribu kumkwepa kijana yule, alishtuka kumuona kwa mbele akiwa yuko chini ya mti anatizama saa yake. Bi Elizabeth alijikuta jasho la meno likiwa linamtoka akiwa hajui arudi nyuma au apige kelele za mwizi. Kapita pita na kijana au uchawi? Na kwa nini ananifuatilia hivi? Au ni kibaka nini? Akajiuliza maswali hayo mara kama amesikia jina lake likiitwa na kijana. Elizabeth Maki. Kijana huyo aliita huku akiwa anamsogelea pale alipokuwa amesimama akiwa hajui afanye nini. Na kitendo cha kijana huyo kumtaja jina lake ndio kilimvuruga zaidi. Ikabidi ageuke na kumtazama kijana huyo. Mama, mbona kimya nakuita mwenyewe hapo? Kijana alimwambia Bi Elizabeth baada ya kumfikia. Mimi mbona sikujui? Bi Elizabeth alimjibu kwa akiwa anarudi nyuma kumkwepa kijana huyo ambaye alikuwa akamfikia. Kweli una maisha unachokiuliza mamangu? Kijana huyo alizidi kumsogelea. Naomba usinisogelee kijana, nitapiga kelele za mwizi juu yako hapa. Oho, shauri yako. Bi Elizabeth akazidi kujihami na kijana huyo asiyemfahamu. Samahani mamangu, usifanye hivyo, mimi ni mtu mwema tu kabisa. Naomba tuketi kwenye ki grocery pale kile pale nipate kukuelezea mimi ni nani. Kijana huyo alimwomba Bi Elizabeth ambaye aligeuka na kuangalia hiyo grocery ambayo ilikuwa na watu kadhaa wakipata vinywaji vyao, na inawezekana hawakuwa wengi kutokana na muda, kwa ilikuwa yapata saa 4 asubuhi. Hivyo alikubali kwenda kumsikiliza yule kijana. Walifika na kuvuta viti vilivyokuwa viko chini ya mwamvuli uliokuwa na maandishi makubwa yasomekayo Tungo za Sultani Uwezo TSU. Na baada ya kuketi, kijana huyo alimuita mhudumu. Samahani dadangu, naomba usikilize mamangu hapo. Mimi utaniletea maji ya hela ndogo. Mhudumu alimgeukia Bi Elizabeth na kumsikiliza. Naomba niletee Coca-Cola ya baridi tafadhali. Baada ya Bi Elizabeth kuagiza alichokuwa anakitaka, mhudumu yule akaondoka. Kijana wangu, naomba kufahamu sasa, maana hapa bado sina imani na wewe hata kidogo. Bi Elizabeth alifungua mazungumzo baada ya mhudumu kuondoka. Sasa mamangu, nitakueleza tu lakini shaka ondoa juu yangu. Naitwa David Orlando, ni mzaliwa Afrika ya Kusini, lakini makazi yangu yakiwa hapa Windhoek. Miaka kama mitatu nyuma nilibambikiwa kesi ya madawa ya kulevya na wenzangu, kisa tu nilishapiga hatua mbele za kimaendeleo kuwazidi wao. Hivyo nikahukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 2 jela, na ni hapo gerezani ndipo nilipokuwa nimepata bahati ya kuweza kukufahamu mamangu Elizabeth Maki. Unajua ilikuwaje? Kijana David kama alivyokuwa amejitambulisha alimuuliza swali Bi Elizabeth. Mimi sifahamu David. Ndio nataka kufahamu. Bi Elizabeth akamjibu. Karibuni vinywaji. Mhudumu naye alikuwa ameleta vinywaji pale na kuwakaribisha. Asante sana binti yangu. Bi Elizabeth akamshukuru mhudumu huyo kisha akampa ishara ya kuondoka. Bila shaka shauku yake kubwa kwa wakati huo ilikuwa ni kutaka kumjua David. David, endelea sasa.
Bi Elizabeth akamtaka David kuendelea. Siku hiyo nakumbuka nilikuwa nagombana na kijana mmoja hivi ambaye alikuwa ameniibia sabuni yangu. Ulikuwa ni mgomvi mkubwa uliosababisha wafungwa karibia wote waliokuwa pale kuanza kubeti ni nani ambaye atakaibuka kudedea. Lakini mambo yalibadilika baada ya wewe kufika ukiwa na fagio lako na kupenya mpaka tulipokuwa tuko sisi na kutuzuia kwa mpini wa ule ufagio, huku ukiuliza tatizo ni nini. Kijana mmoja alikujibu kwamba wameibiana sabuni yao. Ndipo ukasema kwamba kama swala ni sabuni utatupatia kila mmoja ya kwake, na hapo ulitutaka tuongozane na wewe. Tulikufuata kisha ukatupatia mche mmoja mmoja na ukatusi kutokupigana tukiwa tuko jela, kwani hakuna mwenye huruma na maisha mwenzake. Wewe ni yupi kati ya wale vijana? Bi Elizabeth akamuuliza David baada ya kupata mkasa ambao aliukumbuka vizuri sana. Mimi ni yule mwenye rasta ambaye nilikuwa nimekaliwa kwa juu nikiwa napigwa. David akamjibu kwa akiwa anatoa kofia yake kichwani na kumfanya Bi Elizabeth amtazame vizuri. Oh, pole sana David. Nisikufahamu haraka maana umenyoa rasta zako wewe. Ni kweli mama. Nilizitoa mara baada ya kutoka jela kwa msamaha wa rais. I say, ndo ninyi ambao mlipataga zari ile la rais eh? Bi Elizabeth akamuuliza David baada ya kukumbuka kila kitu ndani ya gereza la Windhoek. Na wewe imekuwaje mpaka uko nje wakati kifungo chako kilikuwa si cha kurudi uraiani? David akamuuliza Bi Elizabeth, mwanangu, hakuna lisilowezekana chini ya jua. Kikubwa ni kuamini tu. Bi Elizabeth alimjibu David huku akiangalia kutoka miamvuli ya jirani kama kuna aliyekuwa anafuatilia mazungumzo ya Ola. Na baada ya kuona hakuna, alimsogelea David na kumnong'oneza sikioni. Hela ilizungumza na mkuu wa jela ile, kisha mpango kasua kijinga eti mimi na matatizo yake ile. Hivyo kulingana na taratibu za magereza ya hapa, watu wa hivyo hawaruhusiwi kuendelea na kifungo. Hivyo nikaachana kupigwa stori moja hivi kwa matibabu ambako nikatoroka. Bi Elizabeth alihitimisha. Ha, ndo hivyo? David akamuuliza. Ndo hivyo David. Bi Elizabeth akamjibu. Nakumbuka siku moja ulisema kuna watu ambao walisababisha wewe kufanya uliokuwa umeyafanya, ni kweli? David akamuuliza. Bi Elizabeth alimjibu kwa kutikisa kichwa huku akiwa anamaliza soda yake. Wapo, japo hawaishi hapa Namibia kwa sasa. Alimjibu kwa akiwa anainuka na kubeba mkoba wake tayari kwa ajili ya kuondoka. Kwa hiyo una mpango gani nao? Swali hilo likamgeuza Bi Elizabeth na kumfanya mtazame David. Namwachia Mungu. Namwachia Mungu yule kijana wangu. Yeye ndo atakayetoa adhabu kwao. Naomba nikuache David. Bi Elizabeth aliaga. Mama, iwapo utahitaji msaada wangu kwenye swala lako lolote lile, kadi yangu hii hapa. Bi Elizabeth alipokea na kuiweka kwenye mkoba wake kisha akamshukuru David na kutoka huku yeye David akimfuata mhudumu kumlipa hela yake. Hamza na mkewe Bi Aisha walizunguka huku na kule kumtafuta Bi Elizabeth ambaye mpaka mchana huo jasho lilikuwa linawatoka, hawakuweza kumpata. Hali hii iliwachanganya sana wanandoa hawa, kwani mpaka wanakwenda kulala hawakuwa na mgongano wowote na Bi Elizabeth. Sasa walikuwa wameshindwa kujua ni kipi ambacho kilikuwa kimemsibu mpaka kuamua kuondoka bila kuaga. Mume wangu, hivi ile swala litakuwaje? Maana mpaka sasa hivi hakuna dalili yote ya kuweza kumpata Bi Elizabeth na mimi nishajichokea tayari. Bi Aisha alimuuliza mumewe walipokuwa wameketi chini ya mti wa mwembe. Yaani mpaka kichwa kinaniuma mke wangu. Mtu mzima kama yule anaamuaje kufanya jambo la kienyeji kiasi hiki jamani? Si ndio wenyeji wake? Pamoja na mapungufu yake tulikuwa tumeamua kumsaidia. Hivyo hivyo kumbe yeye alikuwa na haki kichwani. Hamza kaongea hayo huku akiwa na angaza eneo lile, labda anaweza kumuona au mtu yoyote yule anaweza kumuuliza. Unaonaje tuachane naye mume wangu? Muda wa kufungua genge umeenda sana, walau hata tukaokote okote chochote kile. Bi Aisha alimshauri mume wake waweze kurudi nyumbani kuendelea na mambo mengine. Ni kweli kabisa mke wangu. Huyu kaondoka ana haki kichwani, sisi tuko bize kumtafuta huku yetu ya kilala twenzetu bwana. Hamza alikuwa ameungana na mke wake kwenye hoja ya kuondoka, hivyo alisimama kumuona Bi Aisha kisha wakaanza kutembea mdogo mdogo kurudi nyumbani kwao. Walitembea mpaka alipokuwa amefika kwenye maduka ya vinywaji ambapo Hamza aliona apitie kununua maji kutokana na jua kumwakia sana na hivyo kuhitaji kitu cha baridi. Habari mkubwa. Hamza alimsalimu muuza duka. Salama tuka karibu. Asante, niombe maji makubwa mawili na yao ya baridi. Hamza alimwambia muuza duka huku akiwa anatoa rate yake mfukoni. Na baada ya kupewa akaondoka na kuungana na mke wake alikuwa akimsubiria pale barabarani.
Walitembea na taratibu mpaka walipokuwa wamefika nyumbani kwao, lakini kitu ambacho kiliwashtua ni kukuta geti liko wazi wakati wao walikuwa wamelifunga. Ina maana kwamba hatukulifunga geti tulipokuwa tunatoka asubuhi? Hamza kauliza huku akiwa anachungulia ndani kuona kuna kipi kipya. Hata mimi nashangaa kwani wewe ndiye ambaye ulikuwa umefunga geti wakati huo mimi nilikuwa naongea na simu pale. Bi Aisha kama amejibu mume wake huku naye pia akiwa anataka kuingia ndani kujua kuna nini, lakini mume wake akamzuia kwanza, huku yeye ndiye ambaye alikuwa anaingia ndani na kumwacha mke wake pale nje. Bi Aisha hakuwa mbishi, alitii uamuzi wa mume wake kwani alijua kwamba nini ilikuwa maana yake. Hamza kaingia mpaka ndani ambako baada ya kufika karibu na nyumba alianza kunyata huku akiwa anazunguka upande wa nyuma. Kijana wangu, kuna nini tena? Mbona unanyata kama mwizi wakati nyumbani yako? Sauti hiyo ilimfanya Hamza kushindwa kuendelea nyato zake, badala yake aligeuka kujiridhisha kama masikio yake yalikuwa hayajamdanganya kuwa huyu alikuwa ni nani. Bi Elizabeth, kwa nini tufanye hivyo lakini? Hamza akamuuliza Bi Elizabeth baada ya kugeuka na kumuona ni yeye. Awali ya yote, naomba msamaha kwa kitendo nilichokifanya asubuhi, lakini sikuwa na jinsi, na pili kwa kitendo cha kufungua mlango kwa jinsi isivyokuwa sahihi wakati ninyi hamkuwepo. Bi Elizabeth aliomba radhi kwa Hamza. Kama ulijua sisi ni msaada kwako, kwa nini sasa umerudi tena? Au ndio umerudi na mambo yako mengine? Bi Aisha alimtupia swali baada ya kuingia na kukuta mazungumzo yakiendelea na kuingilia kati kabla mume wake hajamjibu. Najua nilichokifanya hakikuwa sahihi na ndio maana nikaona nirudi wanangu. Bi Elizabeth aliwaeleza huku akiwa anaenda chini kama ishara ya msisitizo wa ushawishi kwenye msemo wake. Mama, hebu inuka. Huna haja kutupigia magoti sisi. Kikubwa ni kwamba umejua kosa lako na kukiri inatosha. Hamza alimwambia huku akiwa anamuinua, kitu ambacho hata Bi Aisha naye hakuwa tayari kukiona kikitokea kwa mtu kama Bi Elizabeth kuwapigia magoti. Hivyo naye pia alikazia kumtaka inuke na wameshamsamehe. Aliinuka kisha wote waliingia ndani huku Hamza akirudi getini kulifunga. Upande mwingine wa simulizi. Jembe langu, nipe taarifa ya ufukunyuku wako. Jacqueline alikuwa anamwambia Roberto baada ya kuipokea simu yake. Nimefuatilia kwa kina dada Jacqueline na nilichokibaini kwamba Bi Elizabeth yuko uraiani na aliyehusika na huu mchezo na kuhakikisha kwamba anatoka ni tajiri mmoja hivi kutoka Afrika ya Kusini anaitwa Macdon. Macdon? Ni nani huyo mpaka kufanya hivyo kwa Bi Elizabeth? Jacqueline alishtuka baada ya kulisikia jina ambalo hakulitarajia kabisa kwenye ishu ya Bi Elizabeth. Inavyosemekana huyu ni mchepuko wa Bi Elizabeth kutokea ujanani. Walitaka kuoana lakini familia ya Macdon haikuwa tayari kumwona Bi Elizabeth kwenye ukoo wao. Kutokana na historia ya familia yao, kwani kwenye familia ya kina Elizabeth alitokea kaka yao mmoja ambaye alikuwa ni mtekaji nyara maarufu nchini Afrika Kusini. Hivyo hawakutaka mbegu hiyo waipate. Roberto alifafanua zaidi undani wa Bi Elizabeth na Macdon. Sasa Roberto, kama iko hivyo, iweje achukue uamuzi wa kumtoa? Jacqueline bado alikuwa anataka kujua zaidi. Inasemekana Macdon alifanya kwa siri hata Bi Elizabeth mwenyewe mpaka sasa hivi hana jibu kamili ni nani alikuwa amemtoa jela. Na Macdon kafanya hivyo kwa mapenzi yake tu, akiamini kuwa kwa sasa hivi anaweza kuishi naye kwani mke wake waliachana miaka mingi iliyopita. Vizuri sana Roberto. Nimeipenda hii, hivyo tayari tuna sehemu ya kuanzia zoezi letu. Jacqueline alifurahishwa sana na maelezo ya Roberto. Kwa hiyo wewe tulia tu, chora ramani zako hapo kisha utanijulisha dadangwe. Roberto akamwachia kazi Jacqueline. Wala hata usijali mdogo wangu. Si unanijuaga nikipaniaga kitu waga sirudi nyuma hata kidogo. Jacqueline akamjibu Roberto kisha akawa ameikata simu na kuirudisha mfukoni, na alipokuwa amegeuka alikutana na mume wake Daktari Abbas akiwa anamsubiri. Ni nani huyo? Daktari Abbas akamuuliza mke wake. Ni operator wangu Roberto, alikuwa akinijulisha mtu aliyehusika na kumtoa Bi Elizabeth. Jacqueline alimjibu mume wake huku wakiondoka Makambi Hospital kwa rafiki yao Daktari Hansi Murray ambaye walikuwa wanamtembelea siku hii. Ni nani alimsaidia? Mume wake akataka kumjua mtu huyo. Kaniambia kwamba ni mchumba wake wa jirani anaitwa Macdon, mfanyabiashara kutoka Afrika Kusini. Namfahamu vizuri sana huyo jamaa, ni maarufu sana kusini mwa jangwa la Sahara. Daktari Abasi alimjulisha mke wake kuwa anamfahamu vizuri mtu huyo. Hivyo hapo hapo Jacqueline akawa amemtumia ujumbe Jasmine kumjulisha alipokuwa amefika mpaka sasa hivi. Ni kweli yuko nje na aliyehusika ni mchepuko wake wa nchini kwao kwa Afrika Kusini. Na baada ya muda mfupi ujumbe huo ulijibiwa na Jasmine. Tuanze kumchunguza huyo Macdon na watu wake wa karibu pamoja na Bi Elizabeth mwenyewe na wanaomzunguka, unaonaje hiyo? Jacqueline akatabasamu baada ya kusoma ujumbe wa Jasmine kisha akawa amejibu kwa ufupi. Bila shaka. Baada ya hapo aliweka simu yake kwenye dashboard ya gari kisha akawa amemuuliza mume wake.
Tuo wapi? Tuelekee St. Petro Schools kujua swala tulimefikia wapi, ili ikiwezekana wiki ijayo uanze masomo. Daktari Abasi alimjulisha mkewe. Yes, nilikuwa nimeshasahau mume wangu. Hivyo Jacqueline akawa amechukua tena simu yake na kutaka kumpigia mtu, lakini alisita kidogo, ameiacha simu na kuangalia kwenye site mila, kuangalia bajaji waliokuwa wameipita. Punguza mwendo kidogo Banatili, alimwambia mume wake huku macho yake yakiwa kwenye site mila. Daktari Abasi hakutaka kuhoji kwani alishaona akili ya mkewe iko wapi. Alienda na kulipaki hali ya lau pembeni, kisha Jacqueline akashusha kioo kidogo na muda si mrefu bajaji ile ikawa imewapita. Mume wangu, unaweza kuamini kwa Bi Elizabeth yuko kwenye ile bajaji, sijui anaelekea wapi? Jacqueline akamuuliza mume wake. Sijamuona vizuri, lakini unaonaje kama tukiwafuatilia kwa mbali bajaji hiyo tujue kwamba anaelekea wapi? Mume wake alitoa wazo, fanya hivyo. Jacqueline alijibu mume wake kwa kubonyeza simu yake, bila shaka ilikuwa ni kuwataarifu wenzake juu ya alichokuwa amekiona. Na mume wake naye akampigia simu Mahmud kumjulisha kitu. Wapi hapo fundi wangu? Alimuuliza baada ya kuipokea simu yake. Niko maeneo ya kazi hapa mjini, Mahmud akajibu. Usikae mbali na simu, nitakupigia baada ya dakika kadhaa, kuna issue mpya hapa. Bila shaka bosi wangu, muda wote ule na wakati wote ule nipo kwa ajili yako, Mahmudu akamjibu Daktari Abasi. Pamoja sana. Daktari Abasi akamjibu naye, kisha akamekata simu na kuendelea na kuifukuzia bajaji ile kwa umbali ambao hawezi kuwashtukia. Safari ya kuelekea St. Petros Schools kufuatilia nafasi ya watoto wao mapacha Nathan na Natalie ikafia njiani, badala yake ikazaliwa safari mpya ya kuifuatilia bajaji ambayo ilikuwa imebeba Bi Elizabeth, huku akiacha mita kadhaa mbele yao ili wasishutukiwe. Wakaendelea kuifuatilia bajaji ile mpaka ilipokuwa imeacha barabara kuu na kuingia barabara ya vumbi, ambapo nao wakaingia huko huko. Ile bajaji ilipofika nje ya lango la kuingia soko kuu la Windhoek ilisimama na abiria waliokuwa wako ndani kushuka. Kwenye kundi lile na Bi Elizabeth alikuwa ni miongoni mwao. Uko wapi Mahmud? Daktari Abasi alimtumia ujumbe kijana wake Mahmud akiwa na shuka, ambapo alimzuia mke wake ambaye alikuwa anataka kuwafuata kule ndani. Usiwe na haraka mke wangu, huwezi kujua kwamba anaelekea wapi. Ngoja aje kichaa wangu ndiye ambaye atamfuatilia bila kumtilia mashaka yote yale. Yuko wapi sasa mume wangu ya Mahmud? Huyu mwanamke sio kumwachia nafasi namna hii. Jacqueline aliumia moyo pale alipokuwa ameshikwa mkono na mume wake Daktari Abasi. Uko wapi mkuu? Mahmudu aliona asipoteze muda akampigia simu. Njoo moja kwa moja hapa kwenye lango kuu la kuingia sokoni, utanikuta sasa hivi. Daktari Abasi akaonesha msisitizo, alikuwa akiongea kwa vitendo huku mke wake akiwa kavimba kwa hasira, kaegemea gari, macho yakiwa getini. Dakika 0 mkuu, siko mbali na hapo, Mahmudu alimjibu Daktari Abasi na kukata simu. Na kwa muda sio mrefu akawa amewasili na taksi yake na kuipaki karibu na kina Jacqueline. Shemeji, tasemana baadaye, kazi kwanza, Mahmud alimwambia Jacqueline huku akiwa anamfuata Daktari Abasi ambaye alikuwa kaketi mlangoni huku mlango wa gari ukiwa wazi. Lakini Jacqueline hakuongea kitu zaidi ya kutoa tabasamu feki kwa Mahmud. Ramani tafadhali, alimwambia bosi wake amuelekeze njia ya kuelekea. Nguo zake ni sketi nyeusi na t-shirt ya blue, huku nje akiwa kajitanda mtandio mweupe. Kaingia ndani ya hilo geti hapo. Baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwa Daktari Abbas, hakutaka hata kupoteza muda, akalifuata lango la soko. Alipoingia mle ndani alianza kuangazangaza huku na kule, na kwa muda ndipo alipomuona akiwa kaketi kwenye banda fulani hivi la matunda, huku kukiwa kuna mwanaume na mwanamke wakiwa wanahudumia wateja ambao walikuwa wameizunguka meza yao, na yeye akautumia mwanya huo huo kuweza kufanikisha uchunguzi wake. Kaka, naomba ndizi shilingi 2000 na maembe ya 700. Nifungie kisha papai moja lioshe na nikatie vipande vipande. Mahmudu aliagiza huku macho yake akiwa pale alipokuwa ameketi Elizabeth. Mfuko huu hapa na mapapai hapa karibu. Hamza akiwa hana alijualo akamkaribisha Mahmudu ambaye alikuwa akicheza na SMS muda huo. Shukrani sana kamkubwa. Karibuni na ninyi, ili papai kubwa sana. Usijali, si vitu kama hivyo ni sana maji nyumbani. Hamza akamjibu Mahmudu akaendelea kuhudumia wateja wengine. Akiwa anaendelea kula papai ndipo sikio lake moja lilipokuwa limenasa mazungumzo ya Bi Elizabeth na mke wa Hamza. Unajua nini mwanangu? Bi Elizabeth alianza akiwa anaiweka soda yake chini. Ndio mama, nakusikiliza. Bi Aisha akamjibu. Kesho natakiwa kuacha, nimekumbuka sana nyumba yangu. Mbona haraka sana kiasi hicho mamangu? Hapa ni kwako, kwani ndani ya muda mfupi tumeshakuzoea sana. Wala hata msijali, hapa nimeshapata ndugu zangu tena naweza kuwaita wanangu kabisa, hivyo lazima kuja kuwatembelea. Bi Elizabeth akamjibu Bi Aisha.
Na katika mazungumzo yao Mahmud alipata kile alichokuwa amekusudia, kisha akametoa hela na kulipia mazaga yake na kuondoka. Moja kwa moja aliwafuata kina Jacqueline pale nje na kuwapa mchoro jinsi ulivyo. Kawasisitiza kwamba kesho lazima aondoke kwenda kwake. Mahmud aliwapa taarifa hiyo. Moja kwa moja hiyo ni Nampoti, hakuna sehemu nyingine. Jacqueline alijibu akiwa anafungua mlango wa gari na kuingia. Kwa hiyo huyo kijana nani kwake? Daktari Abbas akamuuliza. Sijajua nani, labda ni ndugu yake tu labda. Mahmud akamjibu. Kazi iliyobaki ni kujua huyo kijana anaishi wapi. Daktari Abbas akametoa kazi nyingine, kisha akameingia kwenye gari akawasha na kuondoka zake kwa kimwacha Mahmudu akitegua kiti na kukilaza kuwasubiri wakina Hamza kujua wataelekea wapi. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda hawakuweza kuelekea shuleni, badala yake wakawa wamerejea nyumbani kwani tayari kigiza kilianza. Njia nzima hakuna alikuwa anamsemesha mwenzake, na hii ilikuwa ni kwa upande wa Jacqueline ambaye alikuwa amechukia kuzuiwa kuwafuatilia kina Elizabeth. Mbona nakuona kama vile umechukia hivi mke wangu? Au kukuzuia pale ndo imekuwa tatizo? Daktari Abbas akamuuliza mke wake baada ya kushindwa kujizuia. Wala hata sijachukia mume wangu, ila uchovu ndo maana niko hivi. Jacqueline akajibu akiwa anawasha simu yake ambayo alikuwa ameizima kusefu chaji ambayo ilikuwa inaelekea ukingoni. Sikiliza mke wangu, kwa sasa hivi nakufahamu vizuri sana. Ukiwa umefurahi na kujua, ukiwa umenuna na kujua pia. Kikubwa elewa kwa sasa hivi wewe ni mke wa mtu, haujiongozi kama zamani. Kile utakachokifanya lazima tushirikishane. Daktari Abbas alimwambia mke wake ambaye hakujibu chochote zaidi ya kushuka garini baada ya kuwasili nyumbani na kuingia moja kwa moja ndani bila hata kumsubiri mume wake kama ilivyo kawaida yao. Daktari Abbas akamtizama mke wake kisha akawa ametikisa tu kichwa chake na kufunga milango ya gari na akawa ameingia ndani. Alipofika ndani aliwafuata watoto wake wapendwa Nathan na Natalie waliokuwa wakijisomea kwa mtindo wa kuuliza na maswali. Mmeshindaje wanangu? Aliwasalimu. Tumeshinda salama baba. Pole na majukumu, Natalie alimjibu. Baba, hujatuletea zawadi yoyote? Nathan akamuuliza baba yake. Kwa leo nilisahau wanangu, naombeni mnisamee, lakini kesho nitawanunulia zawadi kubwa. Alimjibu huku akiwakumbatia kwa pamoja. Halafu we baba, unasemaga hivyo hivyo na hiyo kesho ikifika unatuletea sababu mpya. Natalia akaona amwambie babake ukweli. Hawezi kusahau, akisahau tamkumbusha. Jacqueline alikuja na kuingilia mazungumzo ya baba na watoto kisha akawa amemtetea. Wakati Jacqueline akifanya utetezi ule kwa watoto, mara simu ya Daktari Abbas iliita, akaitoa na kuangalia. Alipomjua mpigaji alipokea na kutoka nje. Nipe ripoti Mahmoud. Daktari Abbas akaanza baada ya kupokea. Mkuu, nimefuatilia wazalendo mpaka kwao kabisa, yani hauwezi kuamini wala si mbali sana ni kutoka hapa. Alimpa majibu ya maswali aliyokuwa anatarajia. Bi Elizabeth alikuwa nao? Daktari Abbas akamuulizia mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana kwake. Walikuwa pamoja na inavyoonekana ni kama ndugu hivi yani. Nipe mpango juu yao. Niachie usiku wa leo, kesho nakupa majibu ya kunyoka mkuu wangu. Mahmudu alimjibu Daktari Abbas. Kazi kwako. Daktari Abbas aliongea na kuikata simu kisha akawa amerejea ndani. Upande wa Jacqueline naye alikuwa jikoni akifanya maandalizi ya chakula. Mara simu yake iliingia ujumbe kutoka kwa Roberto. Tayari nimeshafanya mambo yangu, hivyo kuna dogo yuko hapo Namibia, nimempa kazi atakayoianza kesho. Hivyo jiandae kikazi zaidi. Baada ya kusoma ujumbe ule, Jacqueline alifurahi sana kisha akamjibu, sina neno mdogo wangu, piga kazi maisha yasonge. Kisha akaendelea na mapishi yake. Daktari Abbas alimfuata mkewe jikoni na kumwaga kuwa akapata dharura kazini. Kwa hiyo ni mpaka kesho. Na chakula je? Jacqueline akamtupia maswali mawili mfululizo mume wake aliyeshindwa anze na lipi kulijibu. Bila shaka na chakula utanisamee tu, maana gari limeshafika hapo kutoka na Mpote. Na kweli kabla hajamaliza kuongea honi ya gari kama imepigwa nje ya geti na kumfanya kutoka mkuku mkuku, akimwacha Jacqueline akimtolea macho. Hapo Jacqueline akaandalia chakula watoto wake, kisha yeye akamechukua laptop yake na kumcheki Roberto WhatsApp. Ikoje ramani mdogo wangu? Jacqueline akamtumia ujumbe kupitia WhatsApp. Baada ya kupekua pekua kwenye makabrasha yangu hapa, nikabaini kwamba Bi Elizabeth hajaondoka bado Windhoek, na kumuhusu Macdon ni kweli anaishi Afrika Kusini, ni mfanyabiashara mkubwa sana, lakini nimepata mwanya wa kuweza kumuingia kwenye maisha zake, na hii itanifanya nianze safari kesho kutwa kuelekea huko. Roberto akatoa maelekezo yaliyomfurahisha sana Jacqueline, na ambaye hapo hapo aliingia kwenye group la WhatsApp liitwalo Unforgettable na kuandika makamanda. Mambo yakawa hivi kamili mkuu. Roberto akawa amemjibu. Kuna nini jamani usiku wote huu? Jasmine alijibu kwa swali na yeye.
Kameligado, suka wetu, lete mambo. Jessica alijibu kwa akiwa anambatanisha na picha yake akiwa anajisomea. Ndio kusema Jessica? Roberto akamuuliza Jessica. Niache kwanza Roberto, nina kesi nawe kwanza, tumsikilize kamanda wetu hapa. Ana lipi jipya? Jessica alimjibu Roberto. Hana jipya huyo, kwa sasa hivi kashikwa mbavu na dokta. Mchezo. Jasmine aliingilia huku akiwa anaunganisha na vi-emoji vya kucheka mpaka machozi. Hamna jamani, sio hivyo. Nilitingwa tu na vimajukumu vya hapa na pale, ila kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa. Ila kuna jipya ambalo baadhi yetu tunalijua na kwa wale ambao hawajui chochote kile, naomba Roberto atupe taarifa rasmi. Jacqueline alijitetea na kisha kwenda kwenye jambo ambalo lilimfanya mpaka aingie kundini ambako salamu yao huaga ni makamanda. Asante kiongozi, jamani vita yetu ni kama inakwenda kurudi tena au kuanza upya. Na safari inaonekana si ya kawaida, kwani mtu ambaye tulikuwa tunamshuku tayari katoka gerezani kwa njia isiyojulikana, kwani kifungo chake hakikuwa cha kutoka leo au kesho. Nani huyo? Elizabeth au? Jessica ameuliza. Jessica, hakuna mwingine ni huyo huyo. Hivyo kazi tulionayo kwa sasa hivi ni kumfuatilia yeye na watu wake wa karibu kujua kuna nini ambacho anataka kufanya. Roberto alihitimisha maelezo yake. Na kwa kujazia tu, aliyehusika kumtoa jela ni mtu mmoja anaitwa Macdon. Hivyo kila mmoja aanze kumfuatilia, hasa wewe mama lenyewe Jessica. Lakini Roberto kaanza kwa nafasi yake na anatarajia kuelekea Afrika Kusini kumfuatilia. Jacqueline akafafanua. Haina haja kwa Roberto kuelekea huko. Kwa sasa hivi nipeni siku 4 tu. Nitawapa majibu juu ya huyo mtu. Na vipi kuhusu Elizabeth? Jessica aliwatuliza na kutaka wampe nafasi. Bi Elizabeth hatuna mawasiliano yake. Labda tutumie utundu kupata ya kijana aliyempokea. Jacqueline alimjibu. Limekwisha hilo jamani. Au kuna jingine? Kesho mapema tukutane hapa, mwenzenu leo limetingwa kidogo na kazi fulani hivi. Jasmine aliona akatishe mjadala ule kwa kuwa yeye swala lile alikuwa analijua. Baada ya kuagana, Jacqueline akawa amezima laptop yake na kuiweka sehemu yake na kuelekea mezani kwa chakula, lakini kabla ya kukaa akakumbuka kuwa alikuwa hajawatengenezea neti watoto wake ambao muda huo walikuwa wameshaingia vyumbani mwao kulala. Je, unafikiri nini kitatokea? Kumbuka hawa kwenye hili kundi linalosababisha Bi Elizabeth watoto wake kuuliwa na baadaye wakasababisha kifo cha mume wake baada ya Bi Elizabeth mwenyewe kumsukuma mume wake na kupoteza maisha. Lakini leo hii wanaanza kumwenda tena Bi Elizabeth baada ya kutoka gerezani kwenye kifungo cha maisha. Wanataka kuhakikisha kwamba wanamtokomeza yeye na watu wake wa karibu. Ilikuwaje mpaka wakafikia hapo walipofikia leo? Basi historia kamili msikilizaji utaendelea kuipata tunapoendelea na simulizi yetu itamu kweli kweli, Nitamwaga Damu. Mtunzi akiwa ni Sultani Uwezo, ikiwa inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ya pili, ndo kwanza tunaanza kisa hiki cha kusisimua, ni upelelezi na mapigano. Mwisho wa siku nani ataibuka mshindi? Nani anasema atamwaga damu? Tutajua katika sehemu inayofuata. Tukutane huko. Bye bye.